Kanana, tunaenda Kanana, tunaenda Kanana, kwenye mji wa raha tu. Wababa, twende Kanana, usirudi nyuma kwenye mapombe, usirudi nyuma kwenye uchawi, usirudi nyuma kwenye oh, tunaenda Kanana, tunaenda Kanana, tunaenda Kanana, kwenye mji wa raha tu. Twende sote, twende Kanana wadada. Oh, ninaenda Kanana, ninaenda Kanana, ninaenda Kanana, kwenye mji wa raha tu. Wababa, twende Kanana, usirudi nyuma kwenye mapombe, usirudi nyuma kwenye usharati, twende Kanana kwenye mji wa oh, tunaenda Kanana, tunaenda Kanana, tunaenda Kanana, kwenye mji wa raha tu. Twende wadada, watoto, twende Kanana, msikubali kurudi nyuma. Oh, tunaenda Kanana, tunaenda Kanana, tunaenda Kanana, kwenye mji wa raha tu. Wababa, twende Kanana, usikubali kuhuduria ndoa ya pili. Wewe enda Kanana tu ili uende mbinguni. Oh, tunaenda Kanana, tunaenda Kanana, tunaenda Kanana, kwenye mji wa raha tu. Twende wadada, twende Kanana, msikubali kwenda kwenye usharati. Twende. Oh, tunaenda Kanana, tunaenda Kanana, tunaenda Kanana, kwenye mji wa raha tu. Twende wadada, twende Kanana kwenye mji wa raha, usikubali kurudi nyuma kwenye uchawi. Oh, tunaenda Kanana, tunaenda Kanana, tunaenda Kanana, kwenye mji wa raha tu. Wadada, twende Kanana, wababa, tuache uchawi, twende Kanana.
Katika jina la Yesu. Makofi na vigelegele kwa Roho Mtakatifu. Piga makofi na vigelegele kwa Roho Mtakatifu.
Yesu, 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 Yesu,
Yesu. Katika jina la Yesu. Haleluya, watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hakika naona siku ya leo tuko tayari. Amen. Haleluya. Wengi siku ya leo tuko tayari kupokea. Tuko tayari? Tusirudi tena nyuma, tuelekee wapi? Tumetoka huko Misri. Siku yako ni leo. Mshike jirani yako umwambie siku ya leo usipite. Haleluya. Basi tumesikia praising and worship ametuburudisha kabisa mpaka tumeingia rohoni. Amen. Na bila shaka siku ya leo itakuwa tofauti. Mkae mkao wa kupokea kabisa. Kuna wengi wanasema mbona simuone askofu, atuone Askofu Robert, askofu mkuu yuko wapi? Ipo. Haleluya. Wewe tu vumilia. Nasema na watu leo, vumilia tu utamuona muda ukifika. Haleluya. Wasujaa wa Yesu moto. Mambo ni fire, mambo ni moto. Haleluya. Basi tunafika tena wakati mzuri wa kusikia neno kutoka kwenye kwaya. Tuko tayari? Basi makofi na vigelegele kwaya inapopanda madhabahuni kutulisha neno la Bwana.
Waamini watauona mji ule mtakatifu ulio kwa watakatifu, uliojengwa naye Bwana Yesu kwa ajili ya wale waliotakaswa kwa damu.
Jua wala mwezi, utukufu wake ni Mwana-Kondoo.
Mji ule hauna vita,
Wala ubaguzi, salama, amani, karibu na Bwana.
na shauku ya kuuona
Mji ule Yerusalemu, mji ule
Yerusalemu, Yerusalemu, mji wa amani.
Yerusalemu,
Yerusalemu, mji umepambwa.
Yerusalemu, mji mpya.
Yerusalemu, mji unang'aa.
Yerusalemu, mji mpya.
Yerusalemu,
Yerusalemu, mji mpya. Yerusalemu, mji mpya.
Yerusalemu,
Yerusalemu, mji mpya.
mji ule hauhitaji,
Jua wala mwezi, utukufu wake ni Mwana-Kondoo.
mji ule hauna vita,
Wala ubaguzi, salama, amani, karibu na Bwana.
salama. Mji ule hauhitaji,
Jua wala mwezi, utukufu wake ni Mwana-Kondoo.
mji ule hauna vita,
Wala ubaguzi, salama, amani, karibu na Bwana.
na shauku ya kuuona
Mji ule Yerusalemu, mji mpya.
Yerusalemu, Yerusalemu, mji wa amani.
Yerusalemu, mji mpya.
Yerusalemu, mji umepambwa.
Yerusalemu, mji mpya.
Yerusalemu, mji wa salama.
Yerusalemu, mji mpya.
Yerusalemu, amani.
Yerusalemu, mji mpya.
Yerusalemu, mji wa salama.
Yerusalemu, mji mpya.
Yerusalemu,
Yerusalemu, mji mpya.
mji mpya.
Makofi, makofi, makofi na vigelegele, makofi kwa kwaya. Makofi, makofi, makofi. Piga makofi, makofi katika jina la Yesu. Jameni, sijue kama ujumbe huu tunasikia sisi wote kwa ujumla. Amen. Tungekuwa tunausikia tungepigia kwa yetu makofi kabisa na furaha kubwa. Na muda huu ambao tunafikia ndani bado tunaenda kupokea neno. Amen. Tunafika muda mzuri wa kulisikia neno la Bwana kutoka kwa mtumishi wa Bwana. Amen. Ambaye sote tulikuwa tunamsubiria tumuone. Amen. Na ndiye Askofu Mkuu Robert Raphael. Kwa hiyo muda huu tunaenda kumwabudu Yesu katika roho na kweli. Na kupitia hapo ndipo mtumishi wa Bwana atakapopanda hapa madhabahuni kutuhudumia siku ya leo. Tuko tayari? Tuko tayari? Simama kwa miguu yako.
Tayarisha moyo wako ili Yesu aingie. Tunapoenda kumwabudu, tuweke mikono yetu juu kama ishara ya unyenyekevu mbele za Bwana. Weka mikono yako juu, funga macho yako ya mwili, ufungue macho yako ya roho. Haleluya. Amen. Kombona yo solution nanga, kombona yo solution nanga, haleluya.
Kombona yo solution, kombona yo solution, kombona yo solution, nanga. Kombona yo solution, kombona
Solution nanga Yesu Kristo.
Kombona ya solution, kombona ya solution, kombona ya solution nanga.
Mbona Yesu
Kombona ya solution, kombona ya solution, kombona ya solution nanga.
Bwana, jina lako ni jibu kwangu, jina lako ni jibu kwangu, Yesu Kristo,
Jina lako ni jibu, jina lako ni jibu, jina lako ni jibu kwangu.
jibu kwangu Baba yangu
Jina lako ni jibu, jina lako ni jibu, jina lako ni jibu kwangu.
jina lako ushindi kwangu, jina lako ushindi kwangu, Yesu Kristo,
Jina lako ushindi, jina lako ushindi, jina lako ushindi kwangu.
Yesu we, Baba yetu Yesu,
Jina lako ushindi, jina lako ushindi, jina lako ushindi kwangu.
Yesu we, Yesu we, Yesu
Jina lako baraka, jina lako baraka,
Baba
Jina lako baraka,
jina lako baraka kwangu.
jina lako baraka
jina lako baraka,
Jina lako baraka,
lako baraka kwangu Yesu,
jina lako
jina lako
jina lako
baraka,
baraka, jina
baraka kwangu Bwana.
jina lako baraka kwangu.
lako baraka kwangu.
Amen. Piga makofi na vigelegele. Amen. Please be seated. Zawa uko wapi? Shalom, shalom. Tunayo furaha tena kukutana siku ya Mungu siku ya leo.
We are happy to meet again today on Sunday.
Tulikuwepo hapa tangu jana
We were here since yesterday,
na leo tuko tena hapa.
and today we're here.
Kama ulivyoona jana, watu wamefunguliwa,
As you have seen, since yesterday, people got delivered.
watu wamelala bie,
People slept well.
na leo ni zamu yako tena kupokea dozi nyingine.
And today it's your turn to receive another dose.
Hallelujah.
Amen.
Put your hand together for Jesus.
Pigia Bwana makofi.
Hebu yeye ambaye aliombewa hapa jana akalala bie, yuko sawa sawa. Mlikuwa mnanipa shuhuda huko chini. Ni wakati wenu wa kuzungumza mbele za watu hapa. Njoo kutoka Canada
If anybody got prayed for yesterday and got delivered, you slept well, you might come and testify.
tutueleze. Hallelujah. Makofi wanapopanda mbele.
Clap your hands when they come forward.
Amen. Asante, asante.
Amen.
Ndio, zungumza.
Thank you, thank you.
Hawa wamevuka, wame cross border kutoka Canada, wako hapa.
These people, they passed the border all the way from Canada and they are here.
Wengine wametoka Chicago tulikuwa nao jana.
Other people, we were with them yesterday. They came all the way from Chicago.
Wengine kutoka Tennessee State walikuwa hapa.
Other people came from Tennessee State. They were here.
Mambo yalikuwa ni fire.
Our things were fire.
Hallelujah.
Amen.
Hebu zungumza watumishi wa Mungu, baada ya jana maombezi niliwaambia mwende mtest, kila mtu akajisikilize baada ya maombezi.
After yesterday, I told you to go and test yourselves.
Na mzungumza Mungu amewafanyia nini sasa? Mmelalaje furaha?
Bwana Yesu asifiwe.
Can you tell us what God did for you?
Napenda kumshukuru Mungu kwa makuu na maajabu amenitendea,
I would like to thank God for the miracles He has done for me.
kwa sababu nilikuwa nasikia kama nabeba jiwe la kilo 100 hapa mgongoni.
Because I was feeling like I'm carrying a stone behind my back.
Lakini jana tulipomaliza ibada hapa,
But yesterday when you were done with the service,
kuteremka huko chini basement,
going downstairs in the basement,
eti twende tukale,
that we go eat.
Lakini nilienda kwanza chooni.
But for me, I went straight to the toilet.
Nilienda huko kabisa, nikaendesha sana karibu safari 3.
I went there and I went like 3 times to the toilet.
Nikasikia kama ule uzito ulikuwa mgongoni umepungua.
I felt like the heaviness in the back was released.
Lakini cha ajabu ilipofika usiku nimelala,
But another thing what happened yesterday when I was sleeping,
nimesikia tumbo limekata sana sana hapa chini ya kitovu.
I felt a lot of pain under my abdominal.
Lakini na ule mgongo kusikia ile uzito wote umeisha.
But I felt like all the heaviness in my back is released.
Yes, yes. Piga makofi kwa Yesu.
Na hapo nimeamini mara moja kuwa Mungu ameniponya.
I believe that God has healed me.
Kuvuka kwako kutoka Canada kuvuka kuja hapa Ohio sio bure.
Coming all the way from Canada to here is not for nothing.
Ile ni imani kubwa.
It's a big faith.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Na Mungu
Na hivi niko nasikia hapa hivi kama jiwe hivi hapa hivi, na nilikuwa sisikia hapa chini ya kitovu.
Now,
Ulikuwa usikii, ulikuwa unaonekana una mimba miaka 5.
Yeah.
Ana mimba miaka 5. Yesu anaweza.
Amen.
Jesus is able.
Mungu atakukarabati kabisa.
Amen.
God will heal you completely.
Na yani nimesikia lile jiwe lilikuwa mgongoni, limekuja hapa mbele.
Basi muujiza unaanza.
Amen.
Now I feel like the stone from my back has come forward.
Ilikuwa tu Canada wakati huu, I mean temzi, wakati tumekuja hapa, tukimaliza hapa tungekuwa Canada. Na hawa walikuwa ndio watu wa kwanza kutupokea. Walikuwa wameshachanga kila mchango. Hawa walishatoa kabisa. Kwanza kabla ya kuendelea ni washukuru Kanani Dayton.
I want to thank Canaan Dayton.
Wamechanga mchango wa kumleta Bishop na mke wake na kwa taarifa
They have contributed to bring the
Amen.
all the way from Africa.
Archbishop here, all the way from Africa.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Lakini mimi natembea dunia mzima huu.
Me, I travel all over the world.
Nilikuwa UK, na kwenda Australia, na kwenda Kenya, na kwenda Burundi, na kwenda Congo,
I was in UK, Australia, Kenya, Burundi, Congo,
na kwenda vijijini kabisa kule wanaita black spot ama remote, huko pembeni kabisa na ubiri injili pia.
Amen.
going all the way to the rural areas near,
And the remote areas huko tunahubiri injili huko vijijini kabisa.
in the remote areas. We preach the word all the way to the rural areas.
Hatukai, hatutulii, hatupoi mpaka roho ya mtu mmoja iokolewe.
We don't sit, we don't rest until one soul is saved.
Amen.
Sasa tuko hapa
Amen.
Now we are here, Ohio, America.
Ohio, America. After Ohio tunakwenda Kentucky, Lexington City.
After Ohio, we are going to Kentucky, Lexington.
Lexington tutakuwa pale siku ya 6 na siku ya Mungu.
We're going to be there on Saturday and on Sunday.
Kwa kulioko Kentucky, kaa mkao wa kula.
You who is in Kentucky, get ready.
Hususan unayeumwa, mwenye shida mbalimbali,
If you sick, you have certain problems,
nimeleta habari njema za uponyaji kwako.
I've brought a good news to you.
Amen.
Bila kutumia maji wala mafuta wala pesa wala mkate wala perfume, ni kwa jina la Yesu wa Nazareth.
Amen.
Without using water, oil, perfume, or money, it's all in the name of Jesus Christ only.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
After Kentucky State we are going to Buffalo, New York.
After Kentucky, tutaenda Buffalo, New York.
Watu wa Buffalo kule New York, kaa standby. Bishop anakuja next week.
People in Buffalo, New York, be ready. Bishop is coming the following week after Kentucky.
Haleluya.
Amen.
Sasa nikiwa nasafiri huko,
When I'm traveling there, My children, they help me travel.
wanangu wananisafirisha. Watalipa gharama zote hizo.
They pay all the money for me to go.
Miaka yote ninapozunguka.
All the years that I travel.
Hebu tumpigie Bwana makofi ya nguvu kwa ajili ya watu hao.
Let's clap for God.
Injili ni gharama.
Amen.
Ukikwepa gharama huwezi kuhubiri injili.
Preaching the word of God, it costs.
Sasa nikisafiri huko wanalipa Australia, hata sasa mwezi wa 4 tutakuwa Australia.
When I travel all the way to Australia, even in April, we are going to be in Australia.
Labda nichukue nafasi hii kuambia watu wa Australia, mwezi wa 4 Bishop atakuwa huko.
Let me take this moment to tell you people in Australia, in April, I'm going to be there next year.
Yeah. Tutakuwa kule mapema baada ya Pasaka.
We're going to be there early before Easter.
After Easter.
After Easter.
Yeah, after Easter. Nitakuwa kule Australia.
I'll be there in Australia.
Na mratibu yule coordinator wetu Milei ataendelea kufanya kazi hiyo.
Mireille is going to continue doing all that work.
Yuko Adelaide.
She's in Adelaide With her team.
Na timu yake. Itoshe tu kusikia maneno haya unanitazama kutoka Sydney, kutoka kule Brisbane, kutoka kule Adelaide, kutoka na Melbourne, Bishop atakuwa hapo.
You who is listening from Adelaide, Melbourne, our bishop is going to be there.
Hizi habari za kwako wewe ulioko Australia.
These news are for you who is in Australia.
Haleluya.
Amen.
Wakati huo tunapanga mwakani, Mungu akitupa neema, tutakuwa UK, tutakuwa na Canada pia.
We are going to be in UK and in Canada as well.
Yesu. Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Yesu.
Amen.
Yesu.
Amen.
Yes, amen.
Asante sana. Mshike jirani yako mwambie unafurahia au unachukia.
Touch your hand, your neighbor, and ask, are you happy or are you sad?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na wanangu hapa Amerika wamenisafirisha kwa daraja zuri la ndege.
My children here in America, they have made me travel very well through the plane.
Nimelala vizuri. Gharama, wamelipa gharama kubwa kutoka kule economy kusogea huku mbele. Wale wanaopanda ndege mnaelewa vizuri.
They have paid the cost.
Wamelipa. Hebu njoo askofu nikushike mkono hapa na timu yako. Mmefanya vizuri sana. Barikiwa sana. Piga picha hapa bwana.
Amen.
Piga picha hapa kwanza. Huyu ndio bishop wetu wa Kanani hapa Amerika.
I take a picture, please. This is our bishop here in Canaan, America.
Mshike jirani yako ambaye mwenye wivu ajinyonge.
So touch your neighbor and say,
Hallelujah, hallelujah. Asante sana, barikiwa. Wamechanga hawa.
They have contributed.
Dina Makori kutoka Washington.
Dina McCory from Washington.
Penina kutoka Idaho.
Penina from Idaho.
Sango Nyasa kutoka kule Utah State.
Sango Nyasa from Utah State.
Foster.
Foster.
Mama Askofu hapa.
Mama Scoff here.
Na huyu bwana Spirani kutoka Indiana.
Bwana Prience from Indiana.
Na wengine pale nitakuwa nimewasahau kidogo, lakini wako kadhaa wa kadhaa. Kila mtu alitoa kwa uaminifu, kwa nguvu. Kwa kweli kama mnaangalia kipindi hiki, Bwana Yesu awabariki sana.
If you are watching this section, may God bless you.
Amen.
Na nichukue nafasi kuzungumza tena baada ya kanisa hili ambalo tumelifungua Kanani.
After this church that we have opened in Canaan, It's continuing very well.
linaendelea vizuri. Tunakwenda kufungua lingine Kentucky, Kanani, I mean Kanani, Indianapolis.
We are going to open another one in Indianapolis.
Amen.
Wewe mchungaji usiogope.
You pastor, don't fear.
Kuna watu wakiwa na washirika wanaogopa ukimwalika bishop anachukua watu wako. Mimi sichukui watu wako. Hawa wote hawa nimewatoa Roman.
I'm not going to take your people.
Nimewatoa Roman Catholic.
All these I got them from Roman Catholic.
Hawa bado fresh wanaweza kuelewa ukiwaweka na hawa walikwisha chakachuka hapa hata waelewi chochote.
They are still fresh. They can listen to the word.
Amina.
Amen.
Ni rahisi ukimuelekeza mtu ambaye ni fresh akakuelewa. Hawa ambao wameshachoka wana vitu vingi vya zamani hawaelewi chochote.
It's very easy to preach to somebody who is still fresh. They will understand.
Kwa hiyo
And somebody who has been in salvation for so long, they don't understand.
nazungumza na wewe mchungaji ambaye unatetemeka.
Are you a pastor? Don't shake.
Unaogopa kwamba bishop akija Arizona hapa. Hapana, wako watu special.
Don't fear that whenever a bishop comes in Arizona,
Mtu wa Mungu huwezi ukamfunga hata siku hii.
a child of God, you cannot bound them even one day.
Akiokoka anataka kwenda mbinguni.
Whenever they got saved, they want to go to heaven.
Kama una neno la uzima hawezi akakaa hapo.
If you don't have the word of life, they cannot stay there.
Amina.
Amen.
Basi nimechukua nafasi hii kutangaza maneno haya muhimu sana ya penye kwako.
I took this moment to announce to you very important message so that it can go to you.
Back to you. Niambie furaha ulionayo.
Kwa hiyo nina furaha kubwa, na furaha kubwa kabisa.
Are you happy? I'm very happy. I'm very happy.
Namshukuru Mungu maana hapa
Jina lake ni Furaha na ana furaha pia.
Her name is Happy and she's happy.
sijakunywa maji, sijakunywa mafuta, sijakanyaga mafuta, sijatoa pesa yoyote.
I did not step on oil or water.
Ni kwa jina la Yesu Kristo peke yake.
Hallelujah.
I got healed in the name of Jesus Christ.
Hallelujah.
Wala sijashurutishwa na chochote.
Hallelujah.
Or I was not forced in anything.
Sikia maneno haya. Wewe ulioko Canada, Bishop is coming.
You who is in Canada, Bishop iko nakuja.
Nakuletea jina la Yesu.
I bring you the word of God.
Nakuletea habari njema za kwenda mbinguni.
I bring you the good news, take you to heaven.
Na Yesu akubariki sana. Akufanyie kile ambacho kimepungua. Miaka yote unalia, Mungu akutoe katika machozi haya. Kile ambacho kimebaki kwenye tumbo, Mungu akifanya kabisa mwanao arudi. Kwa miaka 5 tunarudisha mtoto huyo katika jina la Yesu. Mapepo ya ame, nguvu za giza ziame.
Yeah. Amen.
Kwa jina la Yesu wa Nazareth, pokea muujiza wako, sema big amen.
Amen.
Barikiwe mwanangu. Asante sana, nimefurahi kukuona furaha. Hallelujah. Next.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wandugu. Shalom.
Shalom.
Jana niona vitu vimoja vya maajabu vyenye sijaonaga.
Yesterday I saw big miracles that I've never seen.
Nafanyaga mwezi mzima bila kupata choo, mwezi mzima. Mpaka niende kwa daktari wangu anipatie dawa ya kuhara ndio nitapata kupata choo.
I say.
Lakini hapa yenyewe nilitoka tu umu. Nilipata hiyo choo moja ya ajabu. Na leo asubuhi tena nilipata choo moja ya ajabu. Mpaka nilikuwa nashindwa kula basi. Na kwa mkupakiza chakula haita hakuna inakosa kwenye taenda.
Hebu ngoja kidogo, tafsiri.
It can take me a month without going to the toilet. It can even take like a month. But yesterday when I was here, I saw a miracle. I went to the restroom. I eased myself. Even today in the morning, I also eased myself in the something that I've never seen before.
Hallelujah. Leo tunashuhudia habari ya choo tu.
Today we are testifying about a toilet.
Kuna watu wana shida zinatofautiana.
There are people who have different problems.
Wakati wewe unalia unataka kichwa kipone,
Whenever you are crying, you want your head to be healed.
kuna mtu anataka kwenda chooni.
There is somebody who is crying, they want to go ease themselves at the toilet.
Kuna mtu mkojo hautoki.
There are some people who cannot urinate.
Amina.
Amen.
Kuna mtu ana shida zinatofautiana.
There are different people with different problems.
Wakati wewe unalia uache pombe,
Whenever you are crying, you want to stop drinking alcohol.
kuna mtu analia aende chooni.
There is somebody crying, they want to go use the restroom.
Apati choo mwezi mzima.
She does not use the restroom for the whole month.
Yesu anaweza.
Jesus Christ is able.
Mkatae mkubali, Yesu anaweza.
If you refuse or you agree, Jesus Christ is able.
Ni kwa jina la Yesu tu.
It is only in the name of Jesus Christ.
Hamna pesa, hamna mafuta, hamna perfume, hamna matunda.
There is no money. There is no oil. There is no perfume. There is no fruit.
Ni kwa jina la Yesu aliye hai.
It's in the name of Jesus Christ.
Mfalme
Ni wafalme. Ni wafalme. Ni wafalme.
Yesu, Yesu. Katika jina la Yesu.
Ndio, zungumza.
Toka nitoka mkambi nilikuwa nasikia kama kuko kitu iko ndani mwangu, siwezi kuinama hivi wala siwezi kujitingiza hivi. Nasikia machungu sana ya ajabu. Na kulala na homa kila siku endayo kwa Mungu, kila siku endayo kwa Mungu. Sasa bila kufuatilia Robert TV, ukisema sema watu wasogee hapa ni waombee, na mimi nasogea TV. Natia mikono juu, tia mikono kukichwa, mimi natia mikono kukichwa. Kile kitu kikatoka. Sikusikie tena.
Ndio.
Sasa leo nilisinzia usingizi kama mtoto mwenye kuzaliwa leo. Nakwambia. Nikaamini kabisa kama nimepona katika jina la Yesu Kristo. Bila mafuta, bila maji, bila parfum, bila chochote, wala keke, wala sijui vitu gani. Ndiyo, namshukuru Mungu Baba. Mungu akubariki na wewe uendelee katika hii kazi, akupatie maisha marefu na uzee usiokuwa na giza.
Hallelujah.
Amen.
Tutaonana Canada.
Karibu, karibu kabisa.
Mwende muandae Canada.
Amen.
Tafsiri.
Tutaandaa.
Sometimes I cannot bend even to go all the way down. I feel like a lot of pain. But yesterday I slept very good. Whenever the pastor says, whenever pastor is praying for the people, I go close to the TV, I touch my head, I raise my hands up. Everything the pastor directs, I follow them. And I slept very good. I'm very good, man of God. May God bless you. May God bless you so much. Amen.
Hallelujah. He slept like a child. Is it so? Amesema hapa. Amelala kama mtoto mdogo.
She slept like a little child.
Njoo nikuombee hapa. Njoo nikuombee. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti nakushukuru kwa ajili ya mama huyu kutoka kule Montreal, Canada. Amevuka kuja state ya Ohio, si bure, bali Mungu umemuita ili umponye kabisa. Maradhi aliyonayo, mateso aliyonayo yahame. Uzima uwe sehemu ya maisha yake anaporudi Canada, aendelee kuwaeleza wengine na majirani kwamba Yesu anaponya. Katika jina la Yesu tunang'oa kila magugu na kupanda uzima uchukue nafasi. Sema big amen. Asante mama, nenda na uzima wako. Next. Njoo tuanze na dada hapa. Naona unayo furaha leo.
Haleluya, Wakristo wa Bwana. Shalom. Basi nami siwezi kosa shukuru Mungu. Nashukuru Mungu sana. Kadiri nilikuwa niko toka kunyumba iko njoo ginzi niko sai.
Ndio.
Jana wakati nitoka hapa, maana kadiri nilikuwa tu hapa kukanisa, wameweza niombea. Nilikuwa mbaya sana. Maanake mwili ya mtu mnawaka vitu vya mingi sana. Maanake siwezi kama nilipitishia chini nikapitishia yulu. Na hivi nilikuwa siweka naweza simama hapo.
I see.
Mbo tena kia mimi nashukuru wako Mungu sana. Hii tubu yeba nitiliaka. Ilikuwa nafika muda ndio kwenye uchafu unatokea. Kusema butokee chini kuwese unatokea hapo. Kini jana wakati juzi nita askofu na njoo wako naomba kumwisho. Na nataka kuya huko iwezekana kwa msafari niombea na iko munjia. Nikamwambia askofu kwa hivi nafika. Wazungu wataniwea watoto juu kia wanakutana niko napitishia hapa kwa hii tubu ya yenye niko nakulia kwa watatuma watoto uchafu butabawia mtumbo. Askofu alisema maneno mbili vikapunguka, sikuongeza pitishia hapo. Jana nikamata safari nikasema Yesu ninaenda kwenye ninaenda niende mbele. Nisiongeze pitishia hapa uchafu juu. Basi siyu. Ninashukuru Yesu sana tangu nifike hapa jana. Uchafu wa kuongeza pitia hapa ulipitia chini. Yesu ni Mungu.
Amen.
Amen.
Mfalme, ni wafalme, ni wafalme, ni wafalme, ni wafalme, ni wafalme, ni wafalme.
Amen.
Amen. Amen.
Yesu anaweza.
Amen, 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 amen.
Tafsiria kwanza.
When she came here yesterday, she was in a lot of pain. She could not even bend or do nothing. What she used to do, she had a G-tube in her around here, and that G-tube, that's where she was defecating. She was moving the waste out of the G-tube. But after she's been prayed yesterday, she went back. But right now, she's feeling very good. And yesterday, she was able to use the toilet. She did not use the G-tube anymore. Amen.
Makofi na vigelegele.
Amen.
Sikia maneno haya, madaktari walimwambia ana miezi michache ya kuishi, atakufa kabisa na kansa.
The doctors told her that she has only few, few months to live, that she will die with cancer.
Na wakampa kwamba kufika mwezi wa 4 atakuwa amekufa kabisa.
They said by April she will die completely.
Atangaze, amini, aache, aweke mambo yake wazi kwa familia, yeye ni mtu wa kufa.
They told her to make a will because she was going to die.
Lakini tulimwambia usiogope.
But we told her, don't fear.
Yuko Yesu ambaye yuko juu ya madaktari.
There is Jesus who is on top of the doctors.
Wamekupa habari mbaya, tunakutangazia habari njema.
They've given you a bad news, but we have given you a good news.
Utakufa bali utaishi.
You will not die, but you will live.
Na sikiliza maneno haya.
Now, listen to these words.
Anapitisha chakula kwenye hiyo cannula ama anaita G-tube. Uchafu wake wote wanapitisha hapo,
She used through a tube and a G tube where she passed the waste.
ambao wamemfungiana humo ili aendelee kuwa nalo mpaka atakapokufa.
Yeah, the G tube that she had in her stomach so that she would die until the day of her death.
Lakini baada ya maombi
But after prayers,
uchafu unapita normal.
all the waste now goes normal.
Sikia maneno haya, hii si jambo dogo.
This is not easy. This is not easy.
Wewe unanitazama kwa YouTube, hili sio jambo dogo.
You who is watching me on YouTube, this is not easy.
Tulimwambia jana wanaokuchezea ni wachawi, hakuna kansa hapo.
I told you the ones who are playing with you are witchcraft, but that's not cancer.
Kuna vitu vinampiga kila siku akilala.
There were things that were hitting her every day.
Vinapiga kama radi.
There were things that hit her like thunder.
Lakini baada ya maombezi,
But after prayers, my brethren, Jesus can heal.
jamani, Yesu anaponya. Yaliyoshindikana kwa wanadamu kwa Yesu yanawezekana.
Whatever is impossible to man, to God it's possible.
Hii ni Dayton, Ohio.
This is Dayton, Ohio.
Na watu wanapona hivi.
And people are getting healed just like that.
Wewe umezuiwa usije hapa.
But for you, you've been restricted now to come here.
Wewe unaambiwa huyu ni Freemason.
You've been told that, hey, this is a Freemason.
Yule Mtanzania.
Those are Tanzanians.
Usiende kule.
Don't go there.
Wanakuzuia uzima wako.
They have restricted your health.
Usikubali.
I don't accept.
Anayeumwa ni wewe.
The one who is sick, it's you.
Anayeteseka ni wewe.
The one who is suffering is you.
Asiyesinzia ni wewe.
The one who is not sleeping, it's you.
Tusiwasikie hao wachungaji.
Don't listen to those.
Kimbia ukisikia miujiza kama hii, hapana kuaga mtu.
Whenever you listen to miracles like this, don't say goodbye to anybody.
Hata kama wanakuambia tuna sherehe mahali, achana sherehe zao.
Even if they tell you we have a party somewhere, leave those parties, ignore them.
Wewe kimbia upokee uzima kwanza.
Go run to receive your healing.
Sasa uko nyumbani kwako unakaa kuangalia YouTube wakati tuko live hapa.
You are just at your home watching on YouTube when we are live here.
Tafadhali ulioko Kentucky usikubali kuzuiwa.
When you who is in Kentucky, don't let anybody restrict you.
Ulioko Buffalo usikubali kuzuiwa.
You who is in Buffalo, don't let anybody restrict you.
Tunakuletea uzima kwa jina la Yesu.
We are bringing life to you in the name of Jesus Christ.
Uzima ni bure.
Life is free.
Kwa daktari unalipa hela.
At the doctors, you pay money.
Wanaouza mafuta na maji ni pesa.
Those who sell water and oil, it's money.
Walioko kwenye vyumba vya maombi ni pesa.
Those who are in a prayer rooms, it's money.
Wanaotoa unabii na ubashiri prophesy wote ni pesa.
Those who prophesy, it's money.
Lakini kwa Yesu hapa ni bure.
But to Jesus Christ, it's free.
Muujiza usio mdogo.
This miracle is not small.
Amina.
Amen.
Yesu anaweza.
Jesus Christ is able.
Ukitoka hapa ukishindwa cha kusema,
When you live here, when you fail to say something,
nenda waambie Yesu anaponya. Nimeona
go tell them that Jesus Christ heals. I've seen.
with my naked eyes.
Nimeona na macho yangu.
Amina.
Amen.
Waambie kabisa.
Tell them.
Amina.
Amen.
Wakisema pepo, waambie hapana, mimi nimeshuhudia.
Whenever they say that one is a demon, say, no, I've testified myself.
Mtumishi wa Mungu unasema uongo.
You are lying.
Nimeona kwa macho yangu.
I have seen by my naked eyes.
Amina.
Amen.
Mwenye masikio
Those with ears, let them hear.
kwa jina la nani?
In the name of Jesus Christ.
Mwanangu, Mungu akupe uzima huo kwako. Kifo bye bye.
Ndio, asante, asante.
Utaishi miaka yote.
My daughter, you will live all Years of your life.
Asante.
Na wewe simama Tennessee, Kanani inakuja Tennessee.
Stand in Canaan, Canaan is coming there.
Asante. Asante, asante.
Huu ni mwendo wa Kanani Amerika.
This is a journey for Canaan, America.
Wachungaji, mtake msitake, Mungu ameamua kufanya kazi.
Pastors, whoever doesn't want, you agree or disagree, God is going to do the work.
Wako wachungaji wanaotukana sana Kanani.
There are pastors who insult Canaan a lot.
Mnapoteza muda tu.
You are just wasting your time.
Ni bora ungane na mimi kufanya kazi.
It's better that you agree to work with me.
If you can't fight me, join me.
Kama hawezi kunipigana, niunge.
Niunge mkono.
Niunge mkono.
Piga makofi mbele za Bwana. Haleluya.
Amen.
Sema huu ni mwendo wa Kanani Amerika.
This is a journey for Canaan in America.
Piga kelele, huu ni mwendo wa Kanani Amerika.
This is a journey for Canaan in America.
Amen. Do you enjoy my preaching?
Unafurahia mahubiri yangu?
If you do not enjoy, I enjoy myself.
Kama haufurahii, nafurahia mwenyewe.
Hallelujah.
Amen.
Ndio maana mimi unaniona niko bie, full shangwe na furaha.
That's why you see I'm happy, I'm okay.
Wakati wewe unasaga meno, mimi niko happy.
Amen.
Amina.
Amen.
Maana namuona Yesu akitembea Dayton.
Jesus Christ is walking You see, Jesus is walking
Namuona Yesu akitembea Dayton. Namuona Yesu akitembea Dayton.
Walking.
Namuona Yesu akitembea Amerika hapa.
Jesus is walking in America.
Amen.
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 Amen. Mfalme. Mfalme. Mfalme.
Katika jina la Yesu.
Basi, askofu ngoja niseme. Basi na ingine nilikuwa nisahau. Nilikuwa nalala, mimi nakutana mabawa ya kuku kitanda. Mimi nalala niko bi. Asubuhi mimi nakutana libawa ya kuku kitanda. Niliwahi kupitia nikasukumia huyo askofu akaiona akasema, "Yeah." Basi kwa neema ya Mungu nikapiga simu akaniombea vikaisha. Kisha nyuma ya pale kwa ile kwamba ile chubi nilitaka msika wangu nikamwambia kuyaona niko na blanketi za kabambi mimi najifunikaka juu ya mai ya mingi kupitia ndani na iko mwele uchafu tumbo ilikuwa nafiki nanuka. Wadogo wadogo hawatabisikia, lakini huyu mkubwa akakuyaka akaona akalia. Nikaita rafiki yangu nikamwambia Maria kwa hivi nafika mafi naanza tokea mtupu. Akaniambia wagonjwa ba vile wanaenda kwa hospitali watoto wanataka kubeba. Nimaliza ita askofu bikanyamanza nikasikia mimi natulia. Akaniambia sasa madorika vinakuwa mbone wagonjwa ba vile wanakuwa kwa hospitali ulita banganga bakwe bakubebe. Nikasema kwa jina la Yesu hawatanibeba. Nilita askofu akabiombea bikanyamanza. Ndaenda Dayton, ndatoka kwa majibu na imepatikana habitaongeza na watoto wangu hawata babeba. Yeah. Basi maana kiani naweza sema, sio kama mimi naweza sema nini furaha yenyewe niko na juu ya hiki kitu. Nilienda ndani nikasema drape wananipa ni moya. Vikavuya ginzi vinavuyaka. Hii nyumba ndakuwa wanani. Lakini Yesu alikinga mkono habikukuya. Nilitapika nikaenda kuweza nikafanya nini nilana ikala. Na hivi kuna niko nashindana tu, lakini Yesu ni mama juu yote biko vinatoka.
Amen.
Tafsiri.
Anasema vya mingi.
Amesema vya mingi.
Oh, but I can try.
Okay.
What she says that sometimes when she's sleeping, she could wake up and see chicken feathers on her bed. One day, she even sent a picture to the pastor and to Pastor Fabrice and showed her those chicken feathers that it happened most of the time. The pastor prayed for her. Even that G-tube that she had, she told to her children that my children, where things are now, I'm passing waste through the G-tube. And the doctor says that they were going to take the children, but she said, nobody's going to take my children. God is going to heal me and I will be fine. And that's how she came here.
Hallelujah. Sikiliza unanitazama. Huyu
Listen to me who is watching.
kwa Amerika hapa ukiugua kiwango hicho cha kupitisha uchafu kwenye G-tube cannula,
You that is sitting there, you are passing waste through a G-tube.
Wanakupeleka kwa hospitali,
They will take you to the hospital,
alafu wanachukua watoto wako wote kuwapeleka kwenye.
and then they will take all your children from you.
Kwa hiyo huyu mama ana watoto wanne.
This mom, she has 4 children.
Alikuwa anafikiri sana watoto wake.
She was thinking a lot about her children.
Na watu wakamwambia wakupeleke sasa hospitali watoto wachukue.
Even people told her that let them take you to the hospital and they give the kids away.
Lakini akasema hapana, nitamlilia Mungu.
But she said, no, I will cry to God.
Nikienda Dayton kwenye maombi, majibu yangu Mungu atayaleta pale.
When I go to Dayton, to the prayer, my answers, God will deliver them.
Na Mungu amempa majibu.
And God has delivered her answers.
What are you waiting for? Clap your hand please.
Uko na ngoja nini? Piga makofi.
Yesu anaweza.
Jesus Christ is able.
Kwa jina la Yesu tu.
In the name of Jesus Christ only.
Miujiza Dayton inashangaza.
The miracles in Dayton are amazed.
Hallelujah.
Amen.
Yesu aendelee kukukarabati. Aondoe kila tatizo ambalo unalihisi ambalo ulikuwa nalo. Wale waliokutarajia ufe washangae umekuwa mchungaji. Washangae kanisa limekuja hapo Tennessee. Washangae uzima wako, washangae ukikata mitaa. Bwana akurudishie kwenye uzima, uende kuomba kazi, urudi kazini. Waliokulani
Alainiwe.
katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Leo umelala kama mtoto.
Today you slept like a kid.
Bo, nililala kuvita. Ila vita nilala ko ni Yesu mwaiko nafaa kazi.
I
Okay.
Ya, juu sikusinzia kadiri
slept in a war, but Jesus Christ was doing
Basi
nililala ni
wonders.
Bwana anakupa uzima, unarudi kazini.
Yesu na sai ni Yesu. Amen, asante Yesu.
Amen.
Hebu sema mimi ni mfanyakazi.
Mimi ni mfanyakazi.
Mimi sio mfu tena.
Amen.
Mimi sio mfu tena.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Enenda na uzima wako.
Amen. Ni mfalme, ni wafalme, ni wafalme.
Amen. Asante, asante.
Amen.
Next.
Haleluya.
Unaweza kusogea hivi kidogo?
Manze nashimira Imana kuko mpagaze ahangaha. Ko nto nari nzi uko naraye ko nagera ahangaha ngo mpagarare. Ariko Imana yabikoze ndahagaze, iyo Mana ntihabwa icubahiro. Navuye hano kuno kuguru wagira ngo ntokundiho, mbese ndi kumva kwakize. Ariko zabaye saa sita kurandya, ariko umuntu ufite urufunguzo mba naraye hano. Kwandiye mbura iyo kuja, kandi iyo kuri kundya kundiraga muno mu mutwe. Nari nabuze nuko nahaguruka ngo nje gukaraba. Ndagamba ngo Mana nto ndashobora kugera ku kanisa ntagira na rayidi. Ariko Imana irabikoze nje n'amaguru ngeze hano.
Ngoja kidogo tutafsirie.
Anasema hivi. Jana alikuwa na iko naumwa hii mgulu yake. Yaani alikuwa anasikia ni kitu kenye anabeba kumugulu. Alikuwa anasikia ni uzito mkali sana na maumivu makali. Lakini sasa kipindi baada ya maombezi hapa alifika kunyumba. Wakati alifika kunyumba usiku sasa mguu ikauma, ikauma, akajiuliza Mungu wangu ni nini? Yaani anasema angekuwa na kifunguo cha hapa kanisani angelikuwa lala hapa kanisani kumulilia Mungu. Wakati ilifika muda akajiuliza, sasa mbona mguu iko naniuma hivi jamani? Kesho ndenda aje kanisa? Lakini anamshangaa Yesu. Imefika wakati ya kukia kanisa, jana aliomba ride, lakini leo anakuya na mgulu kutoka kwake mpaka hapa kanisani. Anamshukuru Mungu sana.
Tafsirie.
Yesterday when she came to church, she had like a very bad pain in her leg. She was feeling like there's something that's in there very big and huge, paining her. She did not know what to do. And even after she got prayed for, she still felt the same pain and the heaviness in her leg. And she asked herself, how come I'm still feeling pain when I've been prayed for? What am I going to do now? If the church door was open, I could go to church and cry to God. But this morning, she's amazed. She doesn't know how God did it. She woke up without any pain and she thanked God. Amen.
Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Ya, none mbese ni ukunsengera nanjye nkabyiringira ko nzakira nindamuka nkize kuno kuguru. Yewe iyi kanisa ni iyanjye.
Amen. Mfalme, ni wafalme, mfalme, ni mfalme,
Mfalme ni mfalme, mfalme wa wafalme, ni mfalme wa wafalme,
wa wafalme, ni
Amen.
mfalme.
Amen.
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 Anasema hivi, umuombee akapona hii mguu, maana hajue kama tasema nini huku mitaani, na hii kanisa itakuwa kanisa lake.
Hallelujah.
Habanduki hapa.
Amen.
Tayari umeshapona, wewe sio mgonjwa tena. You are free.
Ngo akize na ukirumugwai.
Kabisa, nenda kwa imani, wewe si mgonjwa. Endelea kuja kusali hapa.
You are free.
Nta kiganiro ngiranaga n'abana.
Continue praying.
Iyo ntashe mvuye ku kazi nza kuri ukunya ngasora mu buriri, nta kiganiro ngiranaga n'abana. Uko kuguru gukize bakabona ndi kugenda nk'abandi, imiti nkoreshaga niyo baguraga kuri online. Ku muti mbese babaye nk'abananiwe, umwana umwe atagaga 200 mu cyumweru, undi 100, ngo bareko kuno kuguru kwaba neza. Batumye no muri Afurika byarananiranye. Kuno kuguru gukize n'umuryango gwanje guzaza.
Amen. Anasema hivi, yaani akitoka kazini hakuagi na muda ya kuikala na watoto saa vile mzazi anaikala na watoto kuongea juu ya maumivu, anafikiaka mkitanda. Batoto wake wanajitahidi juu ya mguu wake kupona. Mwana pana 200, mwingine anapana 100, bahakikishe kama hii mguu ya mama yao inapona, lakini vilishindikanaka. Mpaka anatumana na Afrika ili wamuombe waone kama mguu itapona, lakini vilishashindikana. Anasema seme akapona hii mguu itaacha watoto wake wote wanakuya mahali hapa juu balishakosa ginji ataponaka.
I see.
Amen.
She says that
Anasema hivi, hakwake na muda wa kuikala na watoto wake.
she does not have time to sit with her children.
Wakati anatoka kazini anafikia mkitanda,
Whenever she comes back from work, she gets straight to bed.
haonake raha ya mzazi na watoto yeye kama yeye.
She does not see the happiness between mother and child because of this leg.
Juu ya hii mguu yake kila mtoto anakuwa anajitahidi kupana 200 ama 100 kwa wiki.
Some of her children, they try to give like 200, 100 just for her to get healed with the leg.
Ya mpaka anatuma na Afrika bamusaidie kwa maombi, maybe imeshindikana.
She even sends money to Africa to help her with prayer, but it has failed.
Anasema iko na familia hapa yenye iko mu madini.
She has her family here that are in religious things.
Mungu akamsaidia mguu inaponea hapa.
If God heals her and the leg continues to heal,
Familia yake yote itatoka kwa madini ikuye kumtafuta Yesu hapa.
all her family, they will shift from the religion churches to come over here.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo ndivyo Kanaani inavyoenea.
That's how Canaan are.
Usiogope dhehebu lako. Sisi tunakwenda kutafuta watu vipofu kabisa.
We are going to search for those who are blind.
Na kama unavyoona hapo,
And as you have seen,
mwenye masikio,
those with ears, let them hear.
Bwana Yesu, asante kwa kuwa mama huyu umemponya tayari. Uzima uwe wa kwake permanently. Kazi za giza zishindwe.
Ishindwe.
Waliomwekea uchawi huu tumeshaung'oa kwa jina la Yesu.
Amen.
Mahali pake tumepanda uzima, uchukue nafasi katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen.
You are free.
Amen.
Urakoze cyane. Amen.
Se Mungu alikupatia karama akufikishe na mbinguni.
Maombi ninapokea. Anifikishe mbinguni.
God gave you anointing, may he get you even to heaven. Amen.
Hallelujah, hallelujah. Next.
Shalom. Kama vile niliwaambia jana, niliwaambia juu ya kuhusu ushuhuda wangu, lakini kuna ambaye yenye libaki na ilimalizia kwa maombezi ya mwisho. Wakati nilikuwa napitia ile maumivu yote yenye niliwaambia jana,
When I was going through all the pain that I went through yesterday,
Mishale?
Mishale mwa walisukuma mwa ile nikamata mkono na ingine kakamata umo hivi.
Some arrows they sent me, one got in my hand, another one in my neck.
Alafu nikabakia pale maumivu, ninakuwa naumwa, naenda lala, naumwa mikono, naumwa huku.
I stay there in pain. I go to sleep. My hands are in pain.
Mwaka mzima yote na niko naumia ile maumivu na inaniuma.
For the whole year in pain.
Nikaenda kwa mganga,
I went to the doctor.
wakanipima, wakaniambia
They tested me and told me.
kama niko na nani na Medicaid ya kunitunza.
They asked if he has a Medicaid.
Nikasema sina nayo.
He said he does not have a medical insurance.
Wakaniambia unahitaji kupita ndani ya radio
They told him he has to go through the scan
kusema waone hii sababu inakuletea maumivu katikati ya mwili yako.
to see why he's having all those pain in his body.
Basi hapo government kanisaidia, kaniambia acha tukupatie Medicaid ya bure kwa sababu tunaona una familia na mshahara wako ni ya kidogo.
The government helped him with the medical insurance because his salary was not enough and he got children.
Hapo sasa wakaanza kunicheki mzuri, kila fasi nilikuwa nawaambia kwa kunauma, wakanicheki, wakanipitisha mu radio,
He started getting taken care of and he went through x-ray.
wakaniambia cha kwanza, sasa majibu likuya, wakaniambia cha kwanza hatuone maumivu yoyote.
They told him, the first thing when the results came, they told him there's no pain at all in your body.
Lakini hii mkono hii kwanza, hii yayo peke
But my hand, just my right hand,
haivimbake
it doesn't swell
ama kusema inakuwa na kizuizi chochote, ila maumivu
or to have any difficulties, but the pain.
ni kama mbebula yenyewe unaona iko na waka.
But the pain is like a stove that is catching fire.
Apre pale bakanipatia majibu yangu,
After that, they gave him his results.
bakaniambia che tunaona chiko na tatizo kuweye, damu yako inavuia huko kumgongo.
But they told him, we saw the only thing that you have, you have blood bleeding on the back of your side, on your backside.
Bakanipatia na mawinini kidogo,
They gave him some tablets.
bakaniambia nikikuwa nenda lala na kunya kimoya.
They told him whenever he goes to sleep, take one tablet.
Bakanipatia na pomadi ya kukuwa najipakala kwenye kuna niuma kote.
They also gave him some ointment to put wherever he's feeling pain.
Lakini vile vyote havikunisaidia.
But all those things did not help me.
Lakini jana
But yesterday,
wakati yenyewe mchungaji na bishop alisema tushimame tuombe turu ya pili,
when the pastor said to stand up and pray for us the second time,
akasema tuweke mkono fasi kwe kuna kuuma na ingine itie kwa kichwa.
he said, put one hand wherever you are feeling pain and another hand on your head.
Nikafanya hivyo,
I did so.
nilienda toka hapa na sisikie tali maumivu yoyote mkono.
I left this place without feeling any pain.
Ilikuwa nakuwa na muda mimi natembeza gari nasikia mkono inaniuma sana, mimi natembeza na yeye ya gosh.
It used to be a certain time when my right hand is paining so much, then I will use my left hand.
Lakini leo hata nikailalia sikukuwa naumia, lakini nasiaombewa, nilikuwa nailalia tu, ninasahau tu ile siku nitashinda niko nalia.
Today he slept on his hand on sometimes which he has never done, because wherever he could sleep on that hand, he will stay the whole day crying.
Na wakati maumivu ilikuwa mingi sana,
And when the pain intensified,
nilimpigia mchungaji Fabrice,
I called Pastor Fabrice.
nikampigia na mwalimu wangu, wakaniombea.
I called my teacher. They prayed for me.
Hii hapa ikapona, ikakuwa sawa, hakuumake sasa.
Oh, on my neck, it felt better. I never felt pain.
Lakini mkono ilikatalia yako.
But my hand, it never got healed.
Na hapo namshukuru Mungu kwa sababu mkono wangu sasa ni mzima.
I thank God because my hand now is healthy.
Hallelujah. Asante Cyprian. Bwana Yesu nakushukuru kwa uzima juu ya Cyprian. Asante kwa kuendelea kung'oa kila magugu na kila maradhi na kila uchawi hatua kwa hatua. Vitu ving'oke vikatupwe bahari ya Shamu. Awe mzima, uzima uchukue nafasi. Tunapanda uzima kila mahali.
Tunapanda imani kila mahali, tunapanda ushindi. Bwana Yesu autunze uzima huu. Anayekulani, anayekubariki katika jina la Yesu. You are free. Piga makofi ya nguvu mbele za Bwana. Amen. Asante, asante. Now, Zawad, this is your time to testify what Jesus give you, Jesus done to you.
Oh. Oh, okay.
Now you are free to testify.
All right. In Swahili?
In Swahili, in English, it depends on you.
In Swahili. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina langu ni Zawadi, niko mke na niko na watoto watatu. My husband is right there. Babe, come here so that people can see you. Yeah, this is my husband, guys. Ni historia ya mrefu sana, but I will try to make it a little short. Please go back and sit. Yeah, in 2019, mie niliokoka, mimi namjua Mungu. Niliokoka na wazazi wa Kristo. Lakini ni siku yenyewe nilikuya huku Marekani, mama yetu alitukomalisha mu kanisa ya Kikristo ya kumupenda Mungu sana, ya maombi, na I was one of my parents' favorite child, which I'm still is. Hata kama mamangu alishakufa right now, lakini I'm still their favorite, na baba yangu I'm still his favorite. Wale wenyewe waliona mahubiri ya semina yenyewe ilikuwa kama mlikuwa mnasikia Baba Zawa, this is Zawa now. Huyu njo Zawa, mlikuwa sikia Baba Zawa, huyu njo Zawa sasa.
Hallelujah.
Mu 2019 nilianza kusikia maumivu ya kichwa. Like kichwa inaweza ikaniluma, naweza nika scratch kichwa hata na fork, I will scratch my head. Lakini hiyo ikenipush sasa nianze kumtafuta Yesu. Na kwa hiyo masiku mie na bwanangu tulikuwa hatufuatilie Mungu kama gisi vile tunapaswa kumfuatilia Mungu. Tuko wa Kristo, tunaenda mu church, but naweza nilikuwa nikingali kinavaa ule manguo wa short short short, naweza nikatukana mtu whatever it is, kiburi, nilikuwa siheshimie bwana yangu. Lakini siku yenyewe nilianza sikia maumivu mukichwa, nikianza kumtafuta Mungu, nikianza penda kumusikiliza Mungu. Siku moja nilikuwa niko naona TV nikiangaliaka Linda Porika wa Nigeria iko nahubiri kusema kusuka ni zambi. Na hiyo nilikuwa niko nasuka kutia meshe prodi, vile vyote nilikuwa nafanya. Nikisema hii mahubiri yake ilikuwa youth don't go to hell. Nikisema kuko kuna kwa kuzimu, mbona sisi kila kanisa wanatuhubiria kuzimu? Nikisema hapana, haviwezekani. Kama ni kweli mimi napasha kutafuta mtu mwenye anahubiri hii mahubiri kama ni ya kweli mulugha yetu. Asa nilikuwa niko tu pale ku TV kwa sababu nilikuwa sina kazi, niko mzazi na watoto, all I do ni kwenda tu ku YouTube kutafuta tu mahubiri kwa sababu I want healing. Nilikuwa niko pale tu ku TV nikiangalia Promova TV. Hiyo Promova TV kulikuwako dada Naomi Boniface iko anaongelea kwa ajili ya Pastor Robert. Kama Pastor Robert alikuwa na mateso mingi sana huyo dada, lakini Pastor Robert alimwombea kepona. Na mie nikisema kama huyu Pastor Robert alikuombea kepona na maumivu yenyewe alikuwa iko nayo, iko sana, mie anaweza kaniombea hii maumivu ya mkichwangu na mie ipone. Kisha nikaanza enda tafuta sa Pastor Robert, nikianza kuwa nasikiliza mahubiri ya Pastor Robert mpaka nike fall in love pamoja na mahubiri. Nikaendaka kutosha hizo mamesha, nikezitoshaka mie peke, nikaenda nikevitupa ubo bumajipe bufupi bufupi, nikaenda niketupa my high heels, nikaenda nikema, nilikuwa navala ka high heel ya kosa yapata hapa na kajipe kapata hapa tena, na bwanangu alikuwa ananiacha nivivale. Yeah.
Lakini hata saa yenyewe mie nilianza sasa kumpenda Yesu, kuishi katika maisha ya utakaso, ikekuwa sasa probleme mimi na bwanangu. Oh, jua nini unabadilika, jua nini una change. Nikemwambia hivi njoo mie mimi nataka nibakie hivi sasa. Lakini bwanangu akaendelea, na alikuwa anavala hiyo mashenete, lakini nikemwambia bwanangu hivi vyote viache, Mungu hapendi. Bwanangu tu tukianza tu kuendelea vile na bwanangu iko nanipinga pinga, lakini kupitia mahubiri yenye nilikuwa niko nasikia paka na tukaenda, tulikuwa tunaishi na hatujafanya ndoa, lakini kupitia mahubiri tukaenda mpaka kwetu Afrika kwa familia yetu tukefanya hata na ndoa. Namshukuru Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Asa last 2022 sa Pastor Robert alikuwa hapa, alitupatia mahitaji ambayo tunapaswa kama kila mtu aandike mahitaji zake 10.
Kuomba.
Nikingaliki na mahitaji zangu, Pastor, it's right here. Give me a second.
Okay. Hallelujah. Amen.
Mahitaji zangu 10 hizi zenye Pastor alisemaka tuandike. Sitawaambia zote 10, but just few of them. Mahitaji mwenye nilisemaka, I kept it because nilikuwa nataka ni make sure kama pastor ni wa kweli wala vitu viko nasema ni kweli, anaponya na bariki. So I wanted to make sure if this works. Nikingaliki naichunga. Pastor, hitaji yenyewe nilisemaka mu familia yangu, it got to a time when watu wanaanza sasa kufa kufa for no reason. Mamangu akekufa, akikamatiwa na kansa, akekufa. Dadangu akikamatiwa na kansa, akekufa. For no reason, like miezi sita sita tu watu wanagonjwa, maana wanagonjwa tu na wanapita na kufa. Mie nikianza sasa mtafuta Mungu nikisema hivi abiko serious, hivi tu ni vya shetani. Na gisi nilishasikiliza mahubiri ya mingi tu sana, I don't think if hivi vitu ni vya Mungu. I wanna keep seeking God. Nikianza kuendelea tu kumtafuta Yesu. Kisha apre pale mahitaji yenyewe niliambia Mungu, kwa hii mahitaji hapa nikisema Mungu aokoe familia yangu, Mungu aokoe bwanangu akuje kwa Yesu. Manake bwanangu kumwambia kuya kanisa kwa hawezi hata kupenda kuya kanisa wala kusikia. Lakini mimi namshukuru Mungu sana. Nilimwambia bwanangu Pastor Robert iko na kuya, twende kukanisa. Bwanangu aliitika kukuya na magarama zengine akisema atafanya. So mimi namshukuru Mungu kwa hilo.
Wow, wow, wow. Endelea kupiga makofi mbele za Bwana. Endelea kupiga makofi mbele za Bwana. Ah, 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 ah. Mfalme, mfalme, mfalme. Amen. Amen.
Yeah.
Asante.
Bila kukosa kumshukuru pia Mama
Rutugilda.
Ruth Geta alinifundisha mahubiri, ananifundisha kusoma Biblia, ananifundisha jinsi ya kuombea bwanangu, jinsi ya kuombea watoto, na mimi naona Mungu anatenda. Tena nilikuwa niko na ingine probleme, kila kwenye mimi naikala mimi nasikia harufu ya pombe, harufu ya sigareti. Bwanangu akunye sigareti, sikunye sigareti, lakini nyumba yote kwenye tu mie niko ndio tukoko sigareti. Fasi nyingine hakuna sigareti. Lakini pamoja na Mama Ruth vile vyote vikeisha. Na ingine yenye Mungu alitenda kwa ajili ya familia yangu, niliambia Mungu sitaki tena watu waanze kufa kufa hivi, viishe vya kukufa kufa katika familia yangu. Dada yangu alibeba mimba recently, mwezi napita kule huko mbele, alibeba mimba akifika kwa wakati ya kufa, ile mimba iketoka, mtoto akekufa, lakini dadangu akebakia.
Na tena na kaka yangu naye alikuwa iko na magonjwa yenye hatujue kama ilitokea wapi, akekuwa kama vile hawezi kusimama, hawezi kufanya kitu by himself. Lakini kwa leo nilienda nikiomba, acha sikumsumbuaka pastor, nilienda tu mie peke niketumikisha mahubiri yenyewe nilishasikia na maandiko, nikianza omba maombi, Mungu akemfungua kakangu akepona, na leo hii anasimama. Asa kwa ajili ya kichwa, hapo pastor alikuwa Nebraska. Kule Nebraska alikuwa iko naomba, iko nasema sasa watu watie mikono yao kukichwa. Na mimi niketiaka mkono yangu kukichwa. Sasa nje nilitiaka mkono yangu kukichwa na pastor iko naomba, nikasikia like mkichwa wangu mna, it's like it's moving like this. Like my forehead is moving like this. Hata na nikesikiaka tangia ile siku maumivu kianza tulia, lakini ilikuwa haikuponaka completely. Lakini maumivu tu ilikuwa iko kidogo, haiko kama vile mbele. Na tena na kiengine kemina mshukuru wako Mungu, nilikuwa ni whenever I get a job, mina achishwa mkazi. Kenye nilikuwa niko naachishwa mkazi, haikuwa se kama siko situmike mzuri. Mavazi yangu ilikuwa iko tofauti nabo banataka nivale wengine wenye mie sipendi. Lakini hata na kwengine mimi nasema okay, hii kazi niache niende nitafute kazi nyingine. Lakini kule tu hiyo kazi nyingine banaweza tu kunisemea bongo tu from nowhere, wala sikufanya kitu na mimi nafukuziwa. Lakini saa pastor alituombeaka hapa kwa hii mahitaji yangu 10, nikesemaka God nisaidie nisiongeze fukuziwa tena. Mungu akanipatia kazi ya substitute paraeducator, ni kutumika na watoto, manake niko chini ya walimu. Mie niko wa kusaidia walimu wale watoto wenye banashindwa ma work zao, hawajue kufanya mzuri mu masomo. Mie niko pale kuwasaidia kwa juu mwalimu hana muda wa kusaidia kila mtoto. Hiyo ndio kazi yenye mimi nafanyaka. Wala na Mungu akanipatia tena kibali ya kutumika ile kazi hasa mu Marekani. Kila mwaka nilikuwa sijue kama kila mwaka bana kuko balimu wenye bana achaka they lay off, wala bale ba paraeducator kuko wenye bana lay off. Asa pale kumasomo nilikuwa niko na mtu mwingine mwenye niko natumika naye. Huyu mtu alikuwa iko Freemason, ni baba mkubwa sana. Na nilikuwa mimi najua kweli kama ni Freemason kwa juu ya vitu venye alikuwa anavala. Alikuwa anavala hiyo bikomo ya Freemason, masheneti ya Freemason. Ule baba kila kunipita ako mwili inawasha, kila kunipita ako mwili inawasha. Lakini mie kule ndani yangu niko nakemea na niko naomba. Mungu ananipatia nguvu, mimi nabakia pale kumasomo. Hii mwaka sasa watoto walifunga masomo, mukufungula mubale wenye balile off, naye kumbe balimule off, mie nikebakia. So namshukuru Mungu sana. Pamoja na hii mahitaji yenye iko hapa, yengine yenye niliambiaka Mungu nataka kukuwa my own boss. Katika Marekani, like you don't wanna, hautaki kudepend mukazi moya tu. Hautaki kudepend mu hiyo kazi tu yenye uko nayo. Kutumikia watu ni mzuri, lakini katika ile kutumikia watu, invest in yourself as well.
Ndio.
Yeah, invest in yourself ili uke invest in yourself utakuwa na muda ya kufanya vitu vyako vyenyewe unapenda bila kudepend ku time ya boss, lamuka saa hivi, lamuka saa hivi, utakuwa unajicontrol yourself. Mimi namshukuru Mungu kwa juu Mungu hakuniacha tu nibakie katika kazi, bali Mungu alinipatia business katika Marekani in my own name. Yeah. Mungu alinipatia business in my own name, is a online digital business. So nataka kuwaelezea wa ndugu zangu wa Afrika, wale wote wako wananiona saa hii, kama you are living abroad, you are living in diaspora and you want a side hustle, a side B, you need a business, like unahitaji money from online. Kwa wale wenyewe wako na Facebook, tuko na ma Facebook, tuko na ma TikTok, but we don't know how to use this online ili kutuletea pesa. Online saa hii tunasemaka fasi ya kuchimba horo ni online. Katika hii kazi ya kukua kwenda kujobu kuma company, hiyo ni biashara, ni kazi ya kulipa bills.
Unaweza kuwa unalipiwa ile 500 kumwezi, unaanza fanya ma calculations za mingi, hii ndatuma sadaka, hii ndafanya hivi, it's not enough. Haiko enough na mabills za hapa pia mnajua. So kama you are here, wala uko unanisikiliza on YouTube, you want to invest in yourself and have a job, I can help you to become your own boss as well. Unaweza ukatafuta my name on Facebook is Victorious Gift. Wala unaweza ukaconnect pastor, atakupatia my information, uniite mie nitakuonesha. Katika hii biashara muko potential ya wewe kupata 5 figure, 6 figure na $1 million a year after ku apply tax. Tuna apply tax katika hii biashara is legit and we do it online. Hiyo tu kupost picture. Nilikuwa sijue kama kupost picture unaweza ukapata pesa. Company inafanya like 90% for you. Hauna muda ya mingi sana maana company ilisha create kila kitu kwako. Kenye tunahitaji ni your link na company inakuonesha jinsi ya kubuild ile link. Kisha na hapo na biashara vinaanza. Wala and I'm also here to help you. Wandugu zangu, Mungu anaweza. Mungu haponye tu, bali na anaweza pia kutubariki na pesa na unakuwa tajiri mwi nchi ya Marekani wala nchi yoyote ambayo naishi ndani. Mungu anaweza.
Yes.
Usidepend tu on one income.
Yes.
Mubarikiwe sana.
Yes.
Pastor, Mungu akubariki sana. Kwa maombi yako Mungu ananifungulia biashara.
Amen. Hallelujah.
Asante.
Hallelujah. Amen.
Namalizia hapo, asante.
Mungu akubariki. It's my pressure also.
Amen.
May God bless you.
Amen.
Mmesikia ushuhuda watu wa Dayton State, I mean Ohio State, Dayton City. Mungu ameyafanya katikati yetu.
God has done wonders in Dayton City.
Dada amemsikia amejieleza vizuri sana.
Amen. You have heard I testify very good.
Sio tu kuponywa, lakini na kubarikiwa pia.
Amen.
Kushika dolari.
Amen.
Amina. Mshike jirani yako mwambie, asa wewe toka kwenye umaskini.
Asa wewe, get out of poverty.